Sekta mzima ya utalii itaathirika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tutegemee kuwepo mdororo wa uchumi duniani unaotokana na maradhi haya ambayo yamejitokeza. Mahoteli yatafungwa au yamefungwa au yanafungwa kila mahala duniani, yanafungwa. Viwanda vinafungwa duniani. Kwa hiyo mizigo, kwa mfano, matokeo yake mapato katika bandari ya Dar es Salaam yatapungua. Matokeo yake wafanyabiashara wa Kariakoo watakuwa hawauzi kwa sababu hawana mzigo, na hata wakiwa na mzigo wananchi hawatakuwa na fedha. Kwa hiyo tutegemee mdororo wa uchumi ambao unaweza kutokea. Athari zake tunajiandaaje kukabiliana nazo? Miezi miwili ijayo tunaweza tukakuta tunaanza kupata shida, na serikali inatumia cash budget, inakusanya inatumia, inaenda kwenye mfumo wa budget wa cash budget, kukusanya na kutumia. Nchi kama Kenya zimechukua hatua kufidia baadhi ya makampuni. Sasa kwetu hasa makampuni ya hoteli na makampuni mengine ya biashara, ni lazima serikali ichukue hatua ya kufuta baadhi ya kodi kwenye sekta ya utalii na sekta ya hoteli, kwa sababu hoteli zikiachwa hivi zilivyo, wafanyakazi, hoteli hizi zitalazimika kupunguza wafanyakazi. Zikipunguza wafanyakazi, hiyo athari ya kutokuwepo wafanyakazi kwenye sekta ya hoteli au ya watumishi wa hoteli ni kubwa sana itakuwa, kwa sababu watu watakuwa hawana ajira, wataingia uraiani. Mtu akikosa ajira atashindwa kulipa kodi ya nyumba, mwenye nyumba atakosa fedha. Akikosa ajira atashindwa kulipia mtoto wake shule. Akikosa ajira kuna vitu vingi vitatokea. Kwa hiyo ni muhimu sana serikali ikaangalia uwezekano sasa wa kuondoa kodi, labda kodi ya mapato, labda kodi ya hoteli, labda kodi mbalimbali zinazokabili sekta ya biashara, ili hizi biashara zetu, hawa wafanyabiashara waweze kukaa sawasawa kwenye biashara zao.